Siku iliyowekwa ni siku ya Ijumaa kwa mujibu wa Qur'ani. Msabato, tulia hapo hapo, vuta umeme.
Ndugu yetu amekaa sana.
Hebu mpe kijana.
Haya.
Wewe hutanisahau maisha yako, ukiniona wewe ujue hapa kumeharibika. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Pia iwe pamoja nawe,
Naomba dada zangu pia wapate nafasi. Yaani sisemi muondoke, basi kaeni tu hapo hapo. Kaeni hapo. Asante sana. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
iwe pamoja nawe pia.
Jina langu mimi gumu sana. Wanakuita nani?
Hakuna jina ambalo ni ngumu, sema tu watu wajue.
Jina langu 1956 Qur'an.
19.
56 Qur'ani. Jina gumu hilo.
56.
Sema wewe niseme tu. Wacha Mungu aseme. Kwani mimi nipate tabu na kifua?
Namtaje Idrisi.
Ehe.
Idrisi katika kitabu hiki.
Mpe. Anaambiwa ataje nani hapo?
Idris.
Hiyo ndio jina langu hilo. La kwako anakuita nani?
Naam. Wagalatia 4:23.
La kwake Wagalatia 4:23. Mambo hivyo maandiko tu.
Wallahi ni mlokole.
Yaani mlokole hiyo.
Wagalatia.
Ehe. Majina leo tunayapiga katika vitabu. Tuje kwa masala mengine sasa.
Wagalatia ngapi? 4:23. Mambo ya Wagalatia.
4:23 Wagalatia.
Walokole kweli.
Ndio.
23 inasema.
Sasa angalia kakaangu anaangalia Biblia. Unaona mwenzako anaenda vizuri. Yaani ukimpa huku anatoa huku. Hiyo ndio masomo. Twende sasa.
Lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili, ule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi.
Aha. Alizaliwa. Asante. Alizaliwa. Asante.
Mambo hayo husema kwa mfano, andiko ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja wa mjakazi na mmoja wa muungwana.
Na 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 kabisa. Mwingine mali
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, na muungwana kwa ahadi.
na muungano Asante.
Mpaka wapi sasa?
Hebu mpe tu.
Kwa hivyo ni wa ahadi.
Mimi wa ahadi.
Asante sana.
Wa muungwana alikuwa anaitwa aje?
Mtoto wa muungwana alikuwa anaitwa Isaac.
Naam, hilo ndio jina langu.
Asante sana.
Haya.
Haya sasa,
Hapa nimesikia maongea vitu mingi,
na vitu mingi ndio vinafanya muwepo hapa. Tumeongea kitu moja, ngoja. Tumeongea kitu moja, si tungefunga.
Lakini kama mwalimu mzuri hawezi akaongea peke yake.
Na
Ili watu wakuelewe, lazima mpe mtu dakika aweze kujieleza kwa nini anaamini hiki, ili wewe naye umfuate baadaye.
na na
Hiyo ndio inajulikana kama muhadhara. Lakini wewe umesimama tu peke yake, hiyo sio uhaki. Lazima kama ni mkutano unasimamisha na unaweka debate.
Lakini si umeona nimekufanyia ukarimu, hata wewe nimemfanyia ukarimu. Nimekupa maiki ambazo maiki hizo, ngoja, kuna betri nimenunua mimi, muhadhara tumeandaa sisi, kiti tumeleta sisi, ndio maana ukanyoosha miguu hapo vizuri.
Umekuwa naam, hatukatai, tunakubali tena kwa raha.
Lete swali.
Sasa nasema hivi, mwalimu mzuri mwenye ajiogopi, mwenye akoshua na kila anachoamini, hawezi akaongea peke yake akasimama hapo.
Ndio. Ndio maana nimekupa maiki.
Lazima ahamishe mtu kuhusiana na imani yake aweze kujieleza, kisha wewe mwalimu mfuate nyuma.
Sasa ndio maiki nimekupa, lete swali.
Sasa kenye anafanya hii ni maswali na majibu ama kukurukakara, ndio inafanyikanga baada ya debate tano tano ama kumi kumi zimeisha, ndio sasa tuende kwa maswali.
Ndio. Ndio.
Lakini hii sasa inafanyika hata mtu haelewi ni nini mnazungumzia.
Asante sana.
Ili kuconfuse hawa Kristo lazima uweke debate.
Hiyo sasa ni maoni. Leo. Asante.
Naam.
Sasa hayo ni maoni, na maoni pia yanachukuliwa, yanapelekwa kwenye meza kuu.
Naam. Sasa mnafikiria hivi.
Sasa meza kuu itaenda ijadili. Lete swali.
Naam. Sasa swali yangu, kwa sababu umeongea kwamba Wakristo wana itikadi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini ndani ya Qur'an mmekataza msiite Yesu nani?
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Mwana wa Mungu.
19:19 Qur'an.
19:19.
Haya.
Tena hapo mwalimu wangu, hapo itataja mwana na swali lake itakuwa mtoto.
Kabisa. Hata hamna shida.
Mimi sinajua mwana ndio itatajwa hapo. Hebu swali ndugu, nisichukue muda mwingi,
19 19.
maana hatari huko tunakoenda. Jazakumullahu khair. Wacha nimpishe mwalimu aliyonizidi elimu ili aweze kuendelea. Kama kuna yale nimezungumza labda yamemuudhi mtu na kuomba samahani, na kama kuna mahali nimepatia si kwa ajili ya elimu bali ni tawfiki Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Endelea.
Inasema Mariamu pole pole, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako Ili nikupe mwana mtakatifu.
Naam. Naam.
Endelea na andiko.
Endelea.
Endelea. Ili nikupe mwana mtakatifu. Kuna story inaendelea hapo chini, soma.
Endelea.
Haya, wacha tuendelee. 19 aya yake ya 19 Qur'ani.
Naam.
Kijana anasema Qur'ani nayo. Aya 19 19 anasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Naam. Naam. Naam.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanaume yeyote kwa njia ya halali, na mimi si mwanamke mwenye kuzini?
Asante. Asante.
Inasema malaika akasema, aya
Anataka microphone.
Kwa Qur'an inasema wakati malaika amekuja kwa Mariam,
Naam. Alafu kijana Muislamu nyanyuka, dada akae vizuri. Naam.
haya, malaika akamwambia wewe utapata mtoto na huyo mtoto atakuwa mtakatifu.
Naam. Ehe.
Swali langu ndogo, huyo mtoto ambaye ni mtakatifu alitoka kwa nani?
Naam. Naam. Swali yako nzuri. 42 49. Huyo mtoto alitoka kwa nani?
42 49 Qur'ani, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Asante. Swali nzuri sana. Na ukiuliza maswali kama hivi utakuwa kijana mzuri sana. 42 49 Qur'an.
49 Qur'ani inasema hivi, baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo,
Naam. Ehe. Ehe. Asante. Ehe. Ehe. Eh. Sikiza vizuri. Umeuliza huyu mtoto ametoka wapi? Anaumba apendavyo Mwenyezi Mungu. Ehe.
anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume.
Ehe. Eh. Eh. So Mungu alipotaka alimpa Mariamu mtoto wa kiume. Mpe maiki, ametoka kwa Mungu huyo mtoto
Kwa hivyo huyo mwana ametoka kwa Mungu, atakuwa mwana wa nani?
kabisa. Asante, rudia 42 49. Hakui mwana anakuwa nani? 42 49, rudia.
49 inasema ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo.
Eh. Eh. Anafanyaje? Eh. Kwanza anaumba apendavyo. So yule mtoto anakuwa ni kiumbe cha Mungu, sio mtoto wa Mungu. No. Anapopatianwa kwa binadamu ndiye anakuwa mtoto wa huyo binadamu, lakini yule mtoto ni kiumbe cha Mungu. Mimi na mke wangu tuko na mtoto, yule mtoto aliyetupa ni Mungu, lakini ni mtoto wetu, sio mtoto wa Mungu, ni kiumbe cha Mungu. Kwa maiki kidumu
Kwa hivyo unakubali ni kiumbe cha Mungu, lakini unakataa si mwana wa Mungu.
kabisa, kwa sababu nakataa, kwa sababu Mungu anaumba, Mungu hazai.
Na anaumba, na akiumba anaweza akaitwa baba Mungu.
Nani? Masuala ya kuitwa baba ni mengine, kwa sababu masuala ya kuitwa baba ni tafsiri imekuja kwa Kiswahili, tunaweza kuita hata kiongozi baba. So neno baba likija, haya ni mazungumzo mengine. Kwa mfano, naweza nikamuita, kuna wanasiasa hapa Kenya wanaitwa baba, lakini hawajanizaa. Jina baba ni heshima la mtu mkubwa kukuliko wewe, au mtu unayejua ni mzito, maanake mtawala. So neno baba hauwezi kuliingiza pale.
Kwa
Because kuna watu wanasema Mungu ni baba mlezi, wakitumia ni baba mlezi hawana tatizo, lakini sio baba mzazi, kwa sababu Mungu ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa.
hivyo Mungu anaweza akapewa sifa ya kuitwa baba.
Viumbe wanaweza wakampa, lakini hiyo sifa haimfiti Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni muumba.
Hebu tuulize Yesu, wewe unaweza ukamuita Mungu baba?
Naam baba, asante.
17:11 kitabu cha Yohana Injili.
Safiri.
Haya, ametoa aya hii 17:11 kitabu cha Yohana Injili.
Asante, abarikiwe sana. Asante.
Wala mimi sina tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu.
Ehe. Ehe. Na ehe. Asante, anataka maiki.
Kwa hivyo Yesu amemuita Mungu nani?
Baba Mtakatifu.
Unakubali?
Sikatai kwa sababu kamuita hapo kwa Biblia, kwa mujibu wa Biblia kamuita ni Baba Mtakatifu namna alivyomuita.
Kwa hivyo ni Kwa hivyo nafaa mkubali nyinyi Waislamu Mungu ni nani?
Sio sisi tukubali Mungu ni Baba. Yesu amemuita Baba kwa mujibu wa Biblia, na pia Yesu ameambia watu hivi 6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo.
Sio yeye peke yake aliyemuita, alifundisha watu hivyo, kwa sababu hili neno Baba limetumika ndani ya Biblia na huwezi pinga. Waandishi wa Biblia walitumia baba kama cheo cha kumtukuza Mungu, lakini sio baba mlezi. Sikiza 6:9 Mathayo.
Hii watu wanayo hii. Sasa tukuongeze elimu. Inasema basi ninyi salini hivi:
Yesu anawafunza wanadamu sasa, wacha yeye kumuita Mungu Baba, anaambia nyinyi wanadamu salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni,
Sikiza, pia wanadamu wanaambiwa wamuite Mungu Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni.
Sasa sisi tukisema Mungu Baba yetu uliye mbinguni, si ati tumezaliwa na Mungu, hapana. Yesu anawafunza wacha yeye kuita Mungu Baba, anasema hata nyinyi binadamu muite Mungu Baba yetu aliye mbinguni. Sasa hawa watu wakiita Mungu Baba, hakui baba yao mzazi, anakuwa muumba, ndio akapewa cheo cha baba kulingana na mjibu na masomo ya Biblia. Mpe microphone kijana mzuri huyu
Kitu ya kwanza umetoa hiyo Mathayo, Yesu akifundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba.
kabisa.
Anasema Baba yetu uliye wapi?
Uliye mbinguni, sio baba yangu, baba yetu, maana yake including watu wote.
Wote. Kwa hivyo Yesu anatufundisha tumuite Mungu nani?
Baba,
Katika sala tumuombe kama nani?
Baba.
Kwa hivyo kama yeye ni Baba, sisi tutakuwa nani kwake?
Tunakuwa viumbe wa Mungu kwa sababu tumeumbwa na Mungu.
Yaani hapo unatupiga Kiswahili mwalimu.
Ngoja kwanza kaka, sikupingi.
Yaani Yesu ametumia mfano wa baba ili tuweze kuelewa. Ametumia lugha rahisi.
Hiyo itakuwa kidogo tumeenda nje, kwa sababu ukisema hivyo hapa Kenya kwa mfano kuna watu wanaitwa baba, kweli uongo?
Kwa mfano, naam. Au tuachane na hao.
Ni viongozi. Unajua nataka
Tunaongea baba wa imani, baba wa kiroho ndani ya Biblia.
basi, wacha tuongee kwa baba wa kiroho sasa.
Hatuongei hao wengine wa siasa.
Wakatoliki wana baba mtakatifu ako Vatican, kwa sababu mimi ni former Catholic Church, nilikuwa Mkatoliki.
Naam. Ulikuwa umepotea.
Ndio hiyo nikaongoka nikaingia katika Uislamu. Nilikuwa kweli nimepotea, asante, ubarikiwe.
Sasa hata umeingia kwingine na bado umepotea huko pia.
Nilikuwa altar boy. Sasa Wakatoliki wanaita Pope baba mtakatifu, kweli uongo?
Ni ukweli?
Sasa Wakatoliki wamezaliwa na huyo?
Hapana.
Oh.
Hiyo ni makosa kwanza kumuita mwanadamu baba.
Kumbe wewe ngoja kwanza.
Lakini Yesu katika andiko lenye imetoa, Yesu anatufundisha tumuite nani baba?
Ngoja kwanza. Umesema ni makosa kuita binadamu baba. Swali nauliza, aliyekuzaa wewe unamuitanga nani?
Nasema kiongozi mwenye anadai kuwa anasimamia mambo ya kiimani huitwa baba. Maana kwa mambo ya kiimani hakuna mdogo wala mkubwa. Yesu anasema mfananeni na watoto wadogo kwa masuala ya kiimani, lakini kwa masuala ya kimwili unaruhusiwa kuita.
Sawa. Swali yako ni gani? Unajua sasa ndio umekuja vizuri.
Kwa hiyo sasa umekubali Mungu ni nani?
Kulingana kwa mujibu wa Biblia wamesema ni baba. Na sio hiyo peke yake, ameitwa mara nyingi. Ukisoma 17:20 Yesu anasema naenda kwa Mungu wangu na ni Mungu wenu, kwa baba yangu na ni baba yenu.
Kwa hivyo ukisikia Mkristo anaita Mungu Baba ni kwa sababu amesema wapi?
Wametumia the name Father. Amesema kwa Biblia.
Kwa hivyo si makosa.
Sio makosa, sijasema ni makosa. Kuna mahali umesikia nikisema ni makosa?
Kwa hivyo nakubaliana.
Nimezungumzia anapomuita baba, sio baba mzazi, hajazaliwa na Mungu, ameumbwa na Mungu kwa sababu yeye ni kiumbe cha Mungu.
Ndio. Baba wa kiroho.
Tatizo iko hapo.
Naam.
Lete swali baba.
Hapo nafikiri tumeelewana.
Ubarikiwe.
Haya. Swali la pili.
Na unapendeza na kuona, lakini ukiwa Muislamu utapendeza sana.
Nikiwa hivi ndio napendeza, lakini nikiingia huko itakuwa ni ina lillahi.
Hivyo tu, lete swali. Unapata nuru ya Uislamu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Lete swali ya pili.
Huko kwa majini niende kufanya nini? Swali yangu iko wapi?
Wewe ngoja. Atuende kwa nini?
Huko ati nikuwe ndugu wa majini, siwezi kubali.
Ngoja kwanza. Wewe sijakuelewa vizuri. Unajua
72 aya ya 14 Qur'an.
72:14 Qur'an. Unajua usiguzaguze vitu ukiachaacha.
72.
Hebu msomee hiyo, anataka ati kwa mandugu wa majini.
Anasema tuanzie moja.
Anza moja.
Wewe usiingie huko mtoto utakimbia.
Yaani akiingia huko na ingia huko tunatulia vizuri. Alafu
Yaani inasema hivi
na
Bismillahirrahmanirrahim.
Asante.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Ehe. Naam. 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 Eh. Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Asante.
Anasema usiendelee, anasema usiendelee, nenda 14.
Oh, Luka sasa enda usiwe na wasiwasi.
Maana kule tunakoenda kule ataumia mtoto. Inasema hivi, nasi wamo miongoni mwetu
Ehe. Eh. Nasi majini wamo miongoni mwetu waliosilimu
waliosilimu na wamo miongoni mwetu.
na wamo miongoni mwetu
Na mjanja niliposema waliosilimu akasema lete maiki hapa chini, hataki niende.
ampe. Mpe.
Ay, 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 ay.
Anapotaka maiki mpe.
Anajua.
Alafu hawa vijana wanasimama hapo, hawa vijana hawa wanaosimama hapo wakae kando kabisa.
Vijana tokeni hapa.
Mpe maiki.
Anasema nisimalize hiyo akili.
Akitaka mahali anataka wewe msomee, mpe maiki.
Haya.
Atawale
Wewe ni msomaji, inafaa usome mahali nimekwambia.
kabisa.
Ukitaka mjadala unasimama pale mbele. Kwa hivyo Qur'ani imesema kundi moja la majini lilisikia nini?
Nimesema pole. Aha. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu.
Likasema ni maneno ya nini? Alafu kiendelea chini, wengine walisilimu.
Walisilimu Waislamu.
Kwa hivyo kuna majini Waislamu. Ndio mimi siwezi kuwa Muislamu, nitakuwa ndugu wa Waislamu ambao ni majini.
Oh.
Ndio maana nasema siwezi.
Ngoja kwanza.
Naam.
Hawa majini wameumbwa na nani?
Majini ndio waliumbwa na Mwenyezi Mungu, hatukatai.
Basi ngoja. Mungu anapoumba kitu kizuri kibaya.
Mungu kwanza, majini wametokana na nani?
Sijauliza nimekuuliza wameumbwa na Tulia, umesema hivi majini wameumbwa na Mungu.
Lazima tuelewe chanzo chake. Naam.
Ni kweli?
Naam.
Nikauliza Mungu anapoumba kitu kibaya kizuri.
Si hata Mungu aliumba shetani. Uko na hiyo habari.
Kwa shetani tutakuja.
Baadaye akageuka akawa nani?
Bwana shetani ana shida. Kwa sababu shetani, tulia nikufunze kitu.
Lakini aligeuka akawa mbaya.
Naona elimu yako ndogo.
Naam.
Shetani
Sawa, tutaenda na hiyo elimu ndogo alafu tuone tutafikia wapi.
ndio nataka nikufunze kitu.
Naam.
Tunapoingia kwa majini, umeruka kwa shetani, unasema Mungu aliumba shetani na shetani ni mbaya.
Naam.
Kwa taarifa yako, shetani hawezi kufanya chochote bila idhini ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni kweli.
Shetani akifanya bila idhini ya Mungu, itakuwa shetani ana nguvu kuliko Mungu.
Naam.
Tulia, nikufunze elimu hauna.
Lakini anaweza kataa sheria za Mungu.
Tulia, ndio nataka nikupe elimu ndogo. Mungu akitaka kumangamiza shetani saa hii, aseme shetani kwisha na asiwahi onekana, Mungu ana uwezo.
Naam, anaweza.
Mungu anapomwachilia shetani ni kwa sababu Mungu ana kazi maalum, anajua huyu shetani naifanya. Ndio Mungu anakuambia usifanye hivi, shetani atakusawishi ufanye hivi, akikusawishi usifanye, ili akujaribuni. Tuko katika test, sisi tumeletwa kufanya mtihani. Ndio unaona mwalimu anapokuandikia, anakuandikia answer moja ni correct, zingine ni wrong, ili wewe uchoose. Si ati kwamba shetani ana nguvu anabishana na Mungu, no. Lakini tusiingie kwa shetani, turudi kwa majini. Nataka nijue hawa majini lengo lao la kuumbwa ni nini, utuelezee.
Kwanza majini ni wapepo wabaya na ni uzao ambao umetokana na shetani. Kenye shetani anafanya ndio watoto wake majini wanafanya. Na ndio Mungu, ndio wakati Yesu alipokuja duniani ilikuwa kazi yake ni kutoa mapepo. Si kuambia wasilimu kama vile nyinyi mnafanya hivi.
Sijauliza pepo, tulia. Naona kidogo kidogo mimi unajua naendanga pole pole.
Naam.
Sijakuuliza hayo, nimeuliza hivi.
Naam.
Majini ni viumbe wa Mungu, ukasema naam. Swali ndogo, waliumbwa kwa kufanya nini na Mungu?
Ni viumbe walio hasi sheria ya Mungu.
Wapi imeandikwa majini waliasi sheria ya Mungu?
Ezekieli
Neno majini, sitaki pepo. Pepo ni tofauti na jini. Nataka andiko jini aliasi sheria ya Mungu, tupe.
Soma 12 Ufunuo aya ya 7.
Soma.
Elimu nakupa bure.
Asante.
Jini aliasi.
Aliasi.
Ufunuo 12:7.
Alafu teremka kama charani, naona maswali mengi.
Maswali ni 12:7 kitabu cha Ufunuo.
Alafu kijana mzuri sana wewe. Dakika nacho ndogo.
12 andiko lake la 7, maana mimi simo katika kusoma. Ndio hivyo. Nasema basi Yesu.
Aha.
Yohana ama Ufunuo wewe kijana? Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana
Maana hawa wamesema majini waliumbwa na Mungu.
12:7 anaitaka.
12:7. Acha nifikie 12.
Ameingia mada nzuri sana. Alafu nikuonyeshe katika wanafunzi wa Yesu ilikuwa Yesu amechagua jini.
Hapo nafikia mbele.
Kwa sababu ya majini kuwahubiria majini wenzao. Na Yesu anasema nendeni mkahubirie kila kiumbe. Yaani nikuonyeshe kwa nini kanisani mashetani hayaishi kila wakati.
Inasema hivi.
Pepo toka in the name of Jesus. Hayaishi kwa sababu kuna wale walioasi wako kanisani. Na kuonyesha hiyo, sio na wasiwasi eh? Yaani utulie hivyo tu kama maji iko kwa mtungi. Safiri ba.
Inasema hivi, kulikuweko na vita mbinguni.
Aha. Ati kulikuwa na vita mbinguni, subhanallah. Aha.
Kofi ya nani itabidi aende huko. Inasema hivi, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Eh. Aha. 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 Aha.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na mataifa pamoja na malaika zake, nao
Eh. Teremka. Eh.
hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Na eh. Eh. Aha.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani amdanganyaye ulimwenguni mote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja.
Eh. Anataka maiki mpe.
Majini ndio anatakiwa, sio nyoka au mtoto.
Haya, wewe nyamaza. Umesema wewe ni msomaji. Ile andiko linatuambia sisi Wakristo ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni, shetani na malaika zake. Wakati shetani alipoasi sheria ya Mungu, wakaenda kinyume na sheria za Mungu, kukaanzishwa vita na malaika zake.
Wapi? Ngoja, nataka tuende point by point.
Hapa malaika zake, ngoja
Usidanganye watu. Wapi hapo shetani aliasi sheria ya Mungu?
hapo ndio nakuja, nakuja.
Enda hapo ndio tuanze hapo.
Kitu ya kwanza,
Usizungumze maneno bila kutoa pointi, kwa sababu Wakristo wa zama hizi wamedanganywa sana. Wapi mahali imeandikwa shetani aliasi sheria ya Mungu?
kwani Kenya hii wewe ukitafutwa na serikali utakuwa umevunja nini?
Wapi Biblia? Hakuna kitu nimefunja, wanaweza nitafuta wakiwa wanataka kunisalimia ama kunipa kazi.
Wakitafuta ikutafute bure kuweke ndani.
Haiwezi niweka, labda wanataka kunipa kazi.
Anasema ikutafute kuweke ndani, utakuwa umevunja nini?
Labda wanataka nitulie huko ndani nikule ugali ya kule.
Wacha ujanja.
Tuende ujanja.
Huwezi tafutwa na serikali kama hujavunja sheria.
Asante kuvunja
Naye vita haingefanyika mbinguni kama shetani hajavunja sheria.
Hizo ni fikra zako. Hizo ni fikra zako, na Biblia inasema ole wake mtu yoyote atakayeyaongeza maneno ya unabii wa kitabu Mungu.
Sasa umejuaje nimeongeza na sijamaliza?
Kwa sababu umesema hivi, twende pole pole, hao watu wote wanataka kujua.
Naam.
Wewe umesema shetani aliasi. Sasa mimi nataka ututolee hiyo andiko katika Biblia, wapi shetani aliasi na aliasi sheria gani?
Aliasi sheria za Mungu.
Gani?
Ezekieli 28:16.
Chap chap.
Ezekieli 18:26 wanasema utamaliza mabucha.
Kijana mzuri lakini mwache tu aende tu, afu sasa ule nimsafishe kidogo tumalizane naye.
Haya, kitabu cha Ezekieli moja 28:16.
Unajua uzuri hivyo huko Mkristo nilikuwa hivyo hivyo. So mahali popote unapokanyaga napajua. Sasa firi humo.
Inasema kwa wingi wa uchuuzi wako, kwa wingi wa uchuuzi wako wa watu, na tulipokujaza udhalimu ndani yake, nawe umetenda dhambi kwa sababu ya hiyo iliyokutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu, kama kitu kilichoko najisi. Nami nimeangamia, we Heruni, ufunikae utokae katika mawe, utokae katika mawe haya ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako.
Kwani nyinyi mmeondoka na wewe ulikuwa umekuja kusilimu? Oh.
Imesema karibu ya hekima yako, kwa sababu mwangaza wako umekutupa chini, nawe ukalaza mbele za ufalme upate kutazama.
Naam.
18 inasema kwa wingi wa maovu, kwa wingi wa maovu yako. Wapi ndugu yangu? Soma
Mpaka wapi kakangu? Unajua sitaki isemekane unakosa time.
Na usome vizuri, kama utasoma vizuri uniachie nisome. Maana andiko hilo linasema ya kwamba uovu ulipoonekana ndani yako ukashushwa hata duniani. Na ukianzia juu inasema kerubi. Kerubi ni jina ambalo shetani alikuwa anaitwa wakati anaimba mbinguni. Na alipotupa mbinguni, uovu ndiye ilimsababisha atupe mbinguni. Na uovu ni wakati umevunja sheria ya Mungu ama umekataa kwenda na maagizo ya Mungu, ndio ikafanya akatupwa chini, kulingana na hilo andiko.
Tulia, mpe mic.
Naam.
Najua nilikuwa nataka nikusikize ndio watu waseme tumekuharakisha. Kwanza naona shetani mwenyewe haumfahamu, majini wenyewe hawafahamu. Kwanza majini, lengo na makusudi wa majini kuumbwa 51 56 Qur'an. Sikiza vizuri.
Apate elimu kubwa sasa.
Alafu Shetani alilaaniwa kwa sababu ya kuasi kutomsujudia Nabii Adam. Alipoambiwa msujudie Adam, akakataa kumsujudia Adam, akawa na kiburi. Kosa la shetani ni kiburi peke yake. Alipojivuna ndio Allah akamfukuza katika rehema yake kwa sababu ya kujivuna. Sio hizo vitu unavyoenda nyingi. Sikiza 51 56
51 56, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, inasema hivi: sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
kuhusu majini. Sikiza, majini na watu wameumbwa kwa lengo moja, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa katika majini kuna grupu mbili, vyenye kwa wanadamu kuna grupu mbili. Kwa wanadamu kuna wale waliokubali na kuna wale walioasi. Kwa majini kuna wale waliokubali na kuna wale walioasi, kwa sababu wote wameumbwa kwa lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na unapokuwa Muislamu, hakuna mahali utamuona jini wala hakuna mahali mtaonana na jini, kwa sababu majini wako katika ulimwengu wao na sisi tuko katika ulimwengu wetu.
Sasa ile aya mwalimu wangu wakati nimesema akasema wacha, ndio nataka nimalizie.
Nataka kwanza urudi 71:1 anza, alafu uende 14.
Nimalize
Nimfunze kitu ambacho watu wengi huwa wanaichezea Qur'ani, wanakata kidogo ili kuambia watu na kuwastua wasije kuwa Waislamu. Lakini wale wenu watu wengi wanasilimu kwa kujua haki. 71 anza kwanza,
Aya 72:1. Wacha tuanze pale alafu twende 14 pale.
alafu malizie.
Wacha. Sasa tunamaliza.
Naam.
Inasema hivi: sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Ikasema Sikiza, hii ni kundi lilikuja, hakuna mtu aliyeliona na macho, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nimefunuliwa. Maana yake hakuliona, amefunuliwa ya kwamba Qur'ani ilipokuwa ikisomwa walikuja kuisikiza, na kuna maneno walisema. Teremka kwanza hapo hapo kabla hujaenda 14.
Inasema hivi,
Sikiza, wakasema hii Qur'ani inaongoza kwa sababu walijua huu ni mwongozo unaotoka kwa Mwenyezi Mungu aliyewaumba majini.
inaongoza katika uongofu. Kwa hivyo tumeiamini,
Sikiza, wameiamini wao, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu, hata shetani akiamini leo maneno ya Mwenyezi Mungu basi anaingia janna. Tatizo nini wewe? Wameiamini.
wameiamini, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Wala sikiza, kumbe mwanzo walikuwa ni washirikina, walikuwa wanasema labda utatu, Mungu ni watatu. Wanasema nini? Wanasema hatutomshirikisha yeyote na Mwenyezi Mungu. 14 sasa baba,
14 alisema nining'inie.
sikiza vizuri, wako makundi wawili.
Namalizia. Inasema hivi, nasi wamo miongoni mwetu,
Sikiza, wanasema sio sisi zote, wako miongoni mwetu, among us.
wako miongoni mwetu waliosilimu
Sikiza, wako miongoni mwetu, among us, waliosilimu,
na wamo miongoni mwetu.
na wako miongoni mwetu na
Nilipofika hapa akasema wacha. Sasa namalizia. Na wamo miongoni mwenu na wako miongoni mwetu waliokengeuka.
waliokengeuka, maanake waliokufuru wakakengeuka, hawataki kusikia haki. So group ni mbili.
Wacha tumalize.
Malizia.
Inasema hivi, waliosilimu hao ndio waliopata mwongozo.
Hao ndio wamepata mwongozo, kwa sababu njia iliyonyooka ni Uislamu.
Namaliza. Na waliokengeuka
Na waliokataa hao
hao watakuwa kuni za jahannam.
Hao watakuwa katika kundi za Jahannam. So majini wako kundi mbili, kuna wale wanaamini na kuna wale waliokataa. Majini Uislamu, majini wewe, majini wamo. Tulia dakika mbili, mpe dada nimsikie.
Haya, dada, sio na wasiwasi.
Tulia dada, mpe nimsalimie,
Chombo hiki ni salamu tu peke yake. Salamu leo tena.
mpe tu nimsalimie.
Chukua maiki.
Chukua dada nikusalimie.
Pita huko Isaac. Maana naona analeta fitina.
Wala usione aibu dada,
Pita pande hii. Dada, chukua maiki.
salamu tu ya Mungu. Mpe ashike.
Maana leo
Wanakuita nani dada? Ongea.
Hata wenzako wanakuambia uzungumze tu.
Yaani jirani anakuambia chukua chombo.
Wanakuita nani dada?
Lea.
Lea nani?
Mweni.
Mweni wazata.
Nesa.
Umetengaleva Makueni.
Makueni.
Asante sana, ubarikiwe sana. Je, Mweni, ungekuwa na swali ungetaka kuwauliza Waislamu? Mimi najua ni kawaida, wanadada huwa wanaona haya. Una swali ungependa kuwauliza Waislamu? Kwa niaba ya walimu mimi ndio nimesimama. Swali ni kujifunza, sio hatukuzaliwa zote tunajua. Kila hatua unaenda ukiuliza unakuja ukijua. Swali yoyote ya kidini unayo ungependa kuwauliza Waislamu? Wala usiwe na uoga, wala usiogope yoyote, uliza swali yoyote, ni ya kujifunza. Swali gani uko nayo dada yetu?
Sina swali.
Una swali. Sasa unasemaje dada yetu, sisi tukukaribishe katika Uislamu?
Hapana.
Mbona usiwe Muislamu? Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Muhammad alikuwa Muislamu, manabii wote walikuwa Waislamu. Mbona na wewe usijiunge uwe Muislamu?
Mimi sikufunzwa Yesu alikuwa Muislamu.
Haukufunzwa Yesu alikuwa Muislamu. Hivi ulifunzwa Yesu alikuwa dini gani?
Kristo.
Mkristo. Asante sana. Na mwenye aliyekufunza, je, alikuambia Yesu alikuwa anahudhuria kanisa gani?
Hapana.
Hakukueleza. Hapo ndio tatizo. Ungemwambia ni kweli, wewe umeniambia Yesu Mkristo, je, alienda kanisa gani?